Yupo.
Wewe si umesema yoyote atakayekatiza na kanzu hapo baada ya kuingia nusu fainali.
Fresh, fresh. Haina shida.
Haina shida.
Ingia kwenye kinyang'anyiro.
Tuandae she.
Shemkusi yupo?
Shalhade.
Walid.
Tunalimaliza pale pale.
Pale pale uwanjani.
Ah, basi. Jambo jepesi.
Limeisha hilo.
Jambo jepesi mno.
Au sio? Univizie.
Tuki Sikimbie.
Unaweza ukaibiwa?
Sikimbii.
Tukiingia tu nusu fainali.
Sikimbii.
Mimi nitamdaka.
KPB pale.
Sheikh Walid anamaliza pale.
Wewe njoo na ubani, shehe utamkuta uwanjani.
Basa.
Imeisha.
Uvae kabisa baibui, ujiandae.
Ndoa ipo.
Hakuna la baibui, nguo nitakao kuja nayo ndo nitakao olewa nayo.
Semaji kanzu itakuwepo.
Muhimu tuingie nusu fainali.
Hilo ndo la muhimu. Swala la nguo waliache. Ndoa ni ndoa tu.
Ndoa ni rohoni.
Moyoni. Watu wakipendana.
Nguo madaha.
Ni mavazi tu.
Na ubani unapita.
Nafikiri mpaka ashuke kule juu atakuwa ameshachelewa. Kuna wauni wananimendea vibaya mno.
Watu wamedhamiria. Semaji, Bulldozer Mwamposa amesoma mwaliko akiwa kanisani na ameupokea. Ni faraja kiasi gani kuona watu ambao mnawaalika wanaitamani mechi, wanatamani kuja kumsapoti mnyama, na idea ya hili ambalo mmelifanya ilianzaje?
Bulldozer ni mnyama mwenzetu. Kama walivyo wengine ambao tumewalika, wote ni wanyama wenzetu na wote wameitikia mwaliko na wamefurahi. Najua kuna wale wanasimba ambao wanaweza wakaja front moja kwa moja, lakini kuna wanasimba wengine kwa status zao lazima uwafuate walipo na uoneshe nia ya kutaka kushirikiana nao. Hii mechi ni muhimu sana kwetu na ndio maana umeona inakuja idea ya kumtafuta kila mwanasimba na kumshirikisha katika hii vita ili mradi tufuzu. Kwa hiyo idea ya kwa nini Mwamposa, kwa nini Shehe Walid, yote ni kwa sababu tunataka kutumia kila silaha tuliyokuwa nayo ili tupeleke hatua ya nusu finali. Na tumewaalika na wenyewe wamepokea mwaliko wetu na wamefurahi, ni jambo la faraja kwa upande wetu.
Sawa, kwenye hilo pia tunaona Mheshimiwa Chacha kutoka Tabora naye yupo kwenye mwaliko. Katikati kulikuwa kuna sintofahamu na watani zenu dhidi yake kwenye mchezo dhidi ya Tabora. Watu wameenda mbali wakisema semaji na Simba yake wana jambo lao.
Sisi hatuangalii amefanya nini, nini kimetokea. Sisi tunamwangalia mkuu wa mkoa kama mtu muhimu ambaye anachochea maendeleo ya mpira wa miguu katika mkoa wake husika. Mheshimiwa Paul Chacha amekuwa kinara wa mafanikio ya timu ya Tabora, amekuwa chachu ya mafanikio ya timu ile, na sisi Simba Sports Club jukumu letu ni kushirikiana na wadau wote ambao wanatoa mchango mkubwa kwenye jamii husika, ili mradi waje na wenyewe wapate hii burudani. Lakini kama tulivyoeleza, ukiangalia msimamo wa ligi, Tabora United ana uwezekano wa kumaliza nafasi nzuri na kwenda kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. Sasa tunamwalika mkuu wa mkoa wa Tabora na viongozi wengine wa Tabora United waje waangalie michuano ya kimataifa na kuwaje, ili wakifanikiwa kuingia katika michuano hiyo yasiwakute kama wengine wameingia mechi ya kwanza wametolewa. Kwa hiyo wanakuja mapema, wanajifunza, wanakwenda kuandaa timu yao. Tukifika kwenye muda wa michuano ya kimataifa wanakuwa tayari wameshapata pa kuanzia.
Semaji, ni mchezo mgumu bila shaka, na tumeona namna ambavyo Al Masry wamejipanga. Mchezo ni Jumatano, leo tayari wapo Dar es Salaam. Hii haiwapi hofu pengine na Simba nini kinaendelea kwenye upande wa kikosi?
Tungepata hofu kama wasingekuja, lakini kama wamekuja manake hatupate hofu, mchezo upo. Na sisi tunawakaribisha wageni wetu wakaribie. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Tunafahamu mchezo utakuwa mgumu, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya, maandalizi ambayo tunaendelea nayo, tuna imani kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo huo.
Kwa hiyo tayari timu imerudi kikosini kwa ajili ya maandalizi.
Ya, tangu tumerejea timu ikaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi.
Bwana Ally Kamwe alisema mkimpa mwaliko atakuja, lakini kwa sharti. Uko tayari kumpa swaiba wako pengine mwaliko?
Hatuwezi, wako wana Simba wengi ambao wanahitaji nafasi kama hiyo. Kwa hiyo kama kuna mwaliko tutawapa wana Simba wenzetu.
Kwenye kujifunza pia namna hii michuano inavyocheza.
Hatutaki. Hongera bwana.
Tuko vizuri.
Hamtaki nini sema?
Hatutaki.
Hamwataki? Kwamba hamwakaribishi.
Hatukaribishi mtu.
Hamtaki wasogelee Benjamin Mkapa.
Kitaka alipie tiketi.
Akilipia tiketi anaruhusiwa kuja.
Sasa tiketi humkatazi mtu.
Au mkatazi. Lakini namna ambavyo unatazama mwitikio kwenye hamasa kuanzia juzi mpaka leo, unaamini mnakwenda kuujaza uwanja mapema?
Ya, imani ni kubwa ya kujaza uwanja Benjamin Mkapa ama kuleta mashabiki wengi Benjamin Mkapa. Na sisi tunaamini ya kwamba kufanya kwetu vizuri katika mchezo huu ni sisi kuwa wengi uwanjani. Mashabiki wakija wengi uwanjani, tunaona nafasi kubwa ya kufuzu na kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika wanasimba tuendelee kununua tiketi. Tuna leo Jumapili, kesho Jumatatu ni siku ya mapumziko kwa sababu ni Karume Day. Nitutumie siku hiyo kuendelea kununua tiketi kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu, tuendelee kununua tiketi, tuendelee kuhimizana kununua tiketi, twende kwa wingi uwanjani, twende tukafuzu, twende tukavuke, twende nusu fainali.
Almasri watakiwa kufahamu kwamba Mpanzu ni mzima na yuko fit.
Alhamdulillah.
Hicho ndio kinawapa wana Simba nguvu bana.
Yuko timamu Mpanzu, yuko timamu Kibu Dennis, yuko timamu Yusuf Kagoma. Kimsingi wachezaji wetu wote wako timamu kuelekea mchezo huo.
Benjamin Mkapa kama naiona.
Benjamin Mkapa hatoki mtu kwa vitendo.
Kwa vitendo
Kwa vitendo Benjamin Mkapa hatoki mtu.
Wengine wataenda kuhadisia.
Sijui kama watapata hata nguvu ya kuhadithia kwa sababu pumzi ya moto ambayo tutampelekea ni ya hatari kweli kweli. Yaani hata muda wa kuhadithia atakuhana, atatumia muda huo kulia tu.
Nimesahau. Wewe ulimwalika Mwamposa na Shewaliti. Sasa mimi naomba niwaalike waganga wote wa bara na visiwani.
Wanagusa engo zote.
Wa bara na visiwani wote. Gari za mbuzi zitakuwa ngapi sasa hivi?
6 7.
6 7. Ile Scania ndo tutachukua Scania kwa ajili ya tunguli na waganga wenyewe.
Kutoka Tanga.
Wa bara na visiwani sisi ndo tunawali. Yeyote yule ambaye anahisi anaweza akafanya jambo mnyama akaingia nusu fainali.
Najua ile nyimbo ile hii wana Simba
Tunavuka.
Hii wana Simba
Vile tunavuka.
Tunavuka mama.
Waganga waje.
Tunavuka.
Kwa namna yoyote.
Tunavuka.
Niliona comments moja shabiki wa Yanga akisema huyu Mpanzu tunamtamani.
Au mnawazungumzia ni wakina nani? Mbona mnazungumzia vitu vya ajabu?
Ajabu wapi K, kwani Yanga wajue.
Mnazungumzia wakina nani? Mbona tukosee heshima hawa? Tuko kwenye mashindano ya CAF jamani. Tuulizeni wale tunaocheza nao wale wamekuja Berkane, ndugu zetu hao. Haya mnazungumzia hao wapo, hao wapo. Wewe unawataja wapo?
Hapo.
Sasa unawataja
Lakini Constantine ndo timu ya ilo enjoy kucheza mechi na Simba bila mashabiki eh? Semaje? Ndio Waarabu wa mwisho wamecheza nao Lakini walifungwa.
Lakini walifungwa. Hakuna kuenjoy kwenye kufungwa.
Kufungwa ni kufungwa.
Hao wanakutana na mashabiki.
Sasa hawa hawafungwi. Wananyanyaswa.
Vibaya mno.
Kila tobo la Mwarabu litavuta pumzi ya moto.